Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa tunakamilisha mazoezi yetu yaliyobakia. Kwanza kabisa masahihisho. Nimeona baadhi ya watu, yani kwanza hawaweki shakli. Sijajua baadhi ya watu wana nini. Ni jambo la kuweka shakli. Kwa hiyo ukileta mimi mazoezi yako ambayo umeyafanya hujaweka shakli, mimi nakusaidia tu kuweka pale basi. Sikipata wala kosa. Nakusaidia tu kuweka kwa sababu katika vitu ambavyo vinapambanua baina aliyefahamu na asiyefahamu ni shakli. Sababu tumesoma inna inafanya kazi, inatia nasbu ambayo ni fatha. Sasa ukaandika inna Zaidan, hujaweka tena, umeandika Zaid bila kuweka ile alif. Hapo hujaweka dhamma wala fatha wala kasra au dhammataini au kasrataini au fathataini. Umeandika tu inna afu Zaid mujtahid, hujaweka kitu chochote. Mimi siwezi nikajua kwamba umefahamu, je, umeelewa darasa au hujaelewa. Kwa hiyo ukifanya hivyo mimi nakuwekea. Alafu kitu kingine, herufi inapokuwa na fathataini, neno linapokuwa na fathataini, mfano Zaid au Bilal, yani huwezi kusema inna Bilal. Baadhi ya watu hawajaweka, baadhi ya watu wameandika hivi inna Bilala, hivi inna Bilala, sawa. Na baadhi ya watu wakaandika inna Bilal, wakaweka tu fathataini, inna Bilalan. Ni makosa. Neno linapokuwa na fathataini mwisho lazima uweke alif. Lazima uweke nini? Alif. Ndio maana baadhi ya watu wakiweka fathataini hivi na waongezea alif hapa mbele, inna Bilalan, inna Zaidan, inna mudarrisan. Labda pao pana nini? Pana alif na lam, pana al mwanzo. Ina maana hautaweka fathataini, utaweka fatha tu. Tumefahamiana? Pakishakuwa pana fathataini kwenye jina, basi mwisho unatakiwa uweke alif. Kwa utaandika inna Bilalan, inna Zaidan, inna mudarrisan. Tumefahamiana musazi? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo lingine, kwenye zoezi la sita ameandika al-lughatu al-arabiyyatu sahlatun. Unatakiwa uingize inna kwenye hiyo sentence. Unatakiwa uingize nini? Inna. Ukiingiza inna utasema inna al-lughata, inna al-lughata al-arabiyya sahla. Tumesoma jana kwamba inna inaingia kwa mubtada na khabar, si ndio? Mubtada anabadilika, anakuwa na nini? Anaikiwa nasbu au fatha. Tumefahamiana eh? Inawezekana ni fathateni au fatha, itategemea mubtada je ana al au hana. Tumefahamiana eh? Yani mfano ingekuwa ni Zaid, mfano Zaidun karimun, utasema inna Zaidan karimun. Mubtada anakuwa na fatha au fathataini, na khabari anakuwa na nini? Na dhamma au dhammataini. Tumefahamiana? Tumesoma jambo hilo jana kwamba khabari anabaki vile vile kama alivyokuwa mwanzo, habadiliki. Ile dhammateni iliyokuwa kwenye khabari inabaki vile vile. Tumefahamiana eh? Hakuna mabadiliko. Ilivyokuwa Zaidun karimun, ukiingiza vile vile inna, utasema inna Zaidan karimun. Aliyebadilika ni nani? Ni mubtada ambaye huko anaitwa ismu inna au ismuha. Tumefahamiana eh? Sasa vinginevyo vyote ambavyo ni kinyume na mubtada na khabar vinafuata kanuni zile zile ambazo tumezisoma nyuma. Yani mathalan tuliposoma nati tulisema an-nat itba'u al-man'ut. Nati sifa inamfuata nani? Sifiwa. Tumefahamiana? Tulisoma badal. Badal inamfuata nani? Al-mubdal minhu. Tumefahamiana eh? Yani badal mfano inna hadhihi, tutasema almar'ata.
Inna hadhihi almar'ata, kwa sababu almar'a ni badali ya nini? Ya hadhihi, na hadhihi hapa ni mubtada ambayo baada ya kuingia inna imekuwa ni ismu inna, ni jina la inna, na jina la inna linatakiwa liwe nini? Nasbu au fatha. Tumefahamiana? Ina maana hadhihi itakuwa iwe nasbu au fatha, isipokuwa tu hadhihi ni katika majina ambayo yamegandamana, hayabadiliki, labakia hivyo hivyo. Ile kile ambacho ni badala ya hadhihi kinatakiwa kifuate hukumu ya hadhihi. Tumefahamiana? Utasema inna hadhihi almar'ata jamilatun. Vile vile hapa al-arabia, al-arabia ni badala ya nini? Ya al-lugha. Al-arabia ni badala ya ni lugha gani? Lugha ya Kiarabu. Tumefahamiana? Inna al-lughata al-arabiyata, hakika lugha ya Kiarabu. Sina uhakika ima al-arabia ni badal au ni naat, utahakiki zaidi, sawa? Ima al-arabia ni badal au naat, lakini kivyovyote utakapojalia al-arabia iwe ni badal au iwe ni naat, lazima imfuate nani? Huyu lugha. Tumefahamiana? Lugha ametiwa nasbu au fatha. Vile vile al-arabia ikiwa ni badal au ni naat, lazima imfuate nani? Al-lugha. Kuna baadhi ya watu wameandika inna al-lughata al-arabiyatu sahlatun. Kwa nini umeweka dhamma hapa? Sababu ile kupelekea kuweka dhamma nini? Lazima wakati unaweka shakli uwe na sababu. Umefahamiana? Lazima wakati unaweka shakli uwe na nini? Na sababu. Tumalizie mazoezi yetu. Zoezi la saba anasema taamal almithalain, zingatia mifano miwili. Thumma kawin jumalan mithlahuma, kisha uunde sentensi mfano wa hiyo mifano miwili. Min alkalimati alatiya, katika maneno yanayofuata. Tumeambiwa tuzingatie hiyo mifano miwili kisha tuunde sentensi ambazo zinafanana na hiyo mifano miwili. Sawa eh? Katika maneno yanayofuata anasema almithalu alawwal, almithalu alawwal, mfano wa kwanza. Mfano wa nini? Wa kwanza. Aminal hindi anta am min Pakistana, je, umetokea India wewe au umetokea Pakistani? Umetokea wapi? India au wapi? Pakistan. Anachokikusudia hapa ni kutaja hamzatu al-istifham. Mnaikumbuka hamzatul istifham? Tuliisoma kule. Tulipoisoma hamzatu al-istifham kule kwenye kitabu cha kwanza, tulisema kwamba ukiulizwa kwa kupitia hamza hii ya al-istifham, jawabu lake lazima uanze na naam au la. Yani mathalan umeulizwa ahadha baitun, je, hii ni nyumba? Ikiwa sio nyumba utasema la, hadha masjidun, hapana, huu ni msikiti. Ikiwa ni nyumba utasema naam, hadha baitun, kwa sababu hamza al-istifhamu imefanyaje? Imetangulia. Sasa anaongezea kitu cha ziada. Vile vile hamzatul istifham inapokuja baada yake herufi ya am. Herufi ya nini? Am. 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 Kwenye mfano amesema almithalu alawwal, aminal hindi anta am min Pakistana, umetokea India wewe au umetokea Pakistan? Am, hamza alistifham inapokuja baada yake am, hiyo hamza alistifham inakuwa wanasema litalabi ta'yin. Litalabi ta'yin, kazi yake nini? Litalabi ta'yin. Litalabi ta'yin. Litalabi at-ta'yin. At-ta'yin. Litalabi at-ta'yin. Litalabi at-ta'yin ni kwa sababu ya kutafuta uainishaji. Yani hamzatul istifham inapokuja baada yake am, Yani kuna maelezo alafu kuna am. Kazi yake inakuwa litalabi ta'yin, ni kwa ajili ya kutafuta uainishaji. Kwa maana mtu ana khiari, ana mambo mawili, anataka umuainishie ni kipi sahihi. Je, ni hiki au ni hiki? Tumefahamiana eh? Wala jawabu lake hali lazimishwi katika jawabu lake uanze na naam au la. Wewe unachotakiwa ulete jawabu sahihi. Tumefahamiana eh? Aminali hindi anta am min Pakistana? Je, umetokea India wewe au umetokea Pakistan? Sasa ikiwa wewe umetokea India utasema ana minal hindi, mimi nimetokea India. Ikiwa ni Pakistan utasema ana min Pakistana, mimi nimetokea Pakistan. Hakuna cha naam au la. Lakini ingekuwa mathalan hakuna am baada ya hamzatul istifham, mathalan umeulizwa a anta mudarrisun, je wewe ni mwalimu? Hakuna am baada ya hamzatul istifham, ungesema naam ana mudarris ikiwa wewe ni mwalimu, sawa? Na ikiwa sio mwalimu utasema la ana talibun, mimi ni mwanafunzi. Tumefahamiana? Lakini ukiona baada ya hamza al-istifham pamekuja am, kuna mambo mawili umekhiarishwa baina mambo hayo, hakuna wajibu wa kuleta naam au la. Unachotakiwa ulete jawabu sahihi. Wewe fanya uainishaji. Hamzatul istifham hapo inakuwa litalabi ta'yin, kazi yake ni kwa ajili ya kutafuta uainishaji. Yani unatakiwa uainishe ni kipi sahihi. Umefahamiana eh? Almithalu thani, mfano wa pili. Atabibun anta am muhandisun? Je, ni daktari wewe au muhandisi au engineer? Tumefahamiana? Kuna am. Atabibun anta am muhandisun? Je, wewe ni daktari au muhandisi? Tumefahamiana? Unachotakiwa wewe kutuainishia ni daktari au ni muhandisi. Utasema ana tabibun au ana muhandisun. Tumefahamiana? Ikiwa ni daktari utasema ana tabibun, mimi ni daktari. Ikiwa ni muhandisi utasema ana muhandisun, mimi ni muhandisi. Tumefahamiana mustadhi? Tumefahamiana? Sasa hii ni hamzatul istifham lakini ni ya kivingine. Hamzatul istifham ambayo imekuja baada yake nini? Am. Kazi yake ni nini? Litalabi ta'yin, ni kwa ajili ya kutafuta uainishaji. Kwa maana utakuwa uainishe ni kipi sahihi. Ama ile hamzatul istifham tulisoma kule kwenye kitabu cha kwanza, ile kule wewe zingatia tu, ukiulizwa kwa hamzatul istifham iliyokuja kwa wasifu ule ambao haijaja baada yake am, unachotakiwa tu jawabu lake uanze na naam au la, alafu ndio ulete jawabu. Umefahamiana eh? Kwa hiyo na sisi vile vile tunatakiwa tuunde sentence. Tumepewa maneno, tumepewa sentence 10. Anta amewekwa mkwaju, mujtahid ameweka mkwaju, kaslan. Yani na wewe unatakiwa uunde sentence ukiuliza. Tumia hayo maneno matatu ambayo ameweka hapo. Unaunda sentence kama yeye alivyofanya. Amekupa maneno matatu, anta, alafu akakupa mujtahid, alafu akakupa kaslan. Tumefahamiana eh? Naam.
Ustadh, kama ni hapo darasa la jana umesema kwamba swali kama hili, mfano aminal Hindi anta am min Pakistan, ni swali la kuashiria kwamba huyu mtu hana uhakika mahali anapotokea. Kwa hiyo ile inna ambayo ni harfu taukidi na nasbi itatumika katika kujibu swali hili.
Sawa, lakini hapo hatuleti swali na jawabu. Tunaunda maswali.
Yaani katika maelezo ambayo ulikuwa unatoa kwamba kwa sababu harfu istifhami imekuja baada yake am, hapa hakuna ulazima kujibu na
Sawa, unaweza ukafanya hivyo. Kwa maana ukajibu inni, mathalan ukasema inni talibun au inni mudarris, sawa. Jazakallahu khairan. Lakini hapa kwenye zoezi letu sisi tunachokifanya ni nini? Tunaunda maswali tu. Usije ukaleta jawabu. Yeye anachotaka ni atuone ni jinsi gani tunaunda maswali. Kama yeye alivyounda maswali. Tumefahamiana eh? Kama yeye alivyofanyaje? Alivyounda maswali. Zoezi la 8 nasema taammali al-amthilata al-atiyata lidhu. Zingatia mifano inayofuata ya dhu. Dhu tumeisoma kwenye hiwari. Yani akitaja kitu hapo ujue kwenye hiwari kimetajwa.
Mfahamiana eh? Isipokuwa hapa anataja kwenye zoezi kwa lengo la kufafanua zaidi. Dhu, hii dhu huwa ismun bimaana sahib. Dhu ni jina kwa maana ya sahib, yule mwenye kitu fulani, muhusika wa kitu fulani. Dhu ukiliangalia imekaa kama herufi vile, lakini ni jina. Dhu ni jina. Katika lugha ya Kiarabu kuna asmaul khamsa, kuna majina matano. Hayo majina matano Waarabu wanaamiliana nayo majina hayo kwa muamala maalumu. Miongoni mwa majina hayo matano ni dhu. Tutakapozidi kusoma tutakuwa tunasoma taratibu. Leo ameanza na jina la kwanza dhu. Tumefahamiana eh? Hii dhu ni jina bimaana sahib, maana yake ni sahib. Yani mathalan unasema dhu malin, mwenye mali. Mwenye nini? Mwenye mali. Dhu malin, mwenye mali, maana yake ni hiyo. Umefahamiana? Na hii dhu kwa mwanaume mmoja, mathalan unasema Zaidun dhu malin, Zaid ni mwenye mali, mwanaume. Unaitumia kwa mwanaume dhu. Zaidun dhu malin, Zaid ni mwenye mali. Zaidun dhu malin, Zaid ni mwenye nini? Mwenye mali. Ama kwa mwanamke unasema dhatu. Dhatu unasema Aminatu dhatu malin, Amina ni mwenye mali. Mwanaume utasema dhu, mwanamke utasema dhatu. Mwanaume utasema dhu, mwanamke utasema dhatu. Ndio hiyo hiyo dhu, isipokuwa kwa mwanamke utasema dhatu, mwanaume utasema dhu. Au kitu cha kiume utasema dhu, kitu cha kike utasema dhatu. Sio lazima awe ni mwanaume. Kitu cha kiume utasema dhu, kitu cha kike utasema dhatu. Umefahamiana eh? Sasa anasema taammali al-amthilata al-atiyata lidhu, zingatia mifano inayofuata ya dhu jinsi inavyotumika. Jinsi inavyofanyaje? Inavyotumika. Mudiruna dhu qamatin tawilatin, mudiri wetu ni mwenye kimo kirefu. Mudiri wetu ni mwenye kimo kirefu. Dhu qamatin tawilatin. Katika mlango wa tambii siku zote dhu au dhatu, dhu au dhatu, sawa eh? Huwa siku zote hii inakuwa ni mudhafun na hii ni mudhafun ilayhi. Yani dhu inakuwa ni mudhafun na hii ni mudhafun ilayhi. Ndio maana kwenye mudhafun ilayhi kuna nini? Kuna kasrataini. Dhatu. Hivyo hivyo. Utasema aminatu dhatu malin. Inakuwa dhatu au dhu ni mudhafun na jina ambalo limetajwa baada yake linakuwa ni mudhafun ilayhi. Ina maana mudhafun ilayhi siku zote tumesema inakuwa na nini? Na kasrataini au kasra. Kama kuna al utaweka kasra tu, kama kuna hakuna al utaweka nini? Kasrataini. Ndio maana ukisoma sentence unasema mudiruna dhu qamatin tawilatin, mudiri wetu ni mwenye kimo kirefu. Ina maana mudiruna, mudiru nini? Ni mubtada. Dhu qama, dhu ni khabari yake.
Nayo ni mudhafun, qama ni mudhafun ilayhi, tawilatin ni sifa, ni naati ya qama. Hadha daftaru dhu waraqin musattarin, hili daftari ni lenye karatasi zilizowekewa mistari. Musattar kwa maana zimepigiwa mistari, daftari zile karatasi za mistari. Hadha daftaru, hili daftari, hadha daftaru, hili daftari, dhu waraqin musattarin, ni lenye karatasi zilizopigiwa mistari. Ahmadu talibun dhu ilmin, Ahmadu talibun dhu ilmin, anasema Ahmad ni mwanafunzi mwenye elimu, wa khuluqin, na tabia. Dhu ilmin wa khuluqin, ni mwanafunzi mwenye elimu na tabia. Ina maana dhu ukitaka kukielezea kitu fulani kwamba kina kitu fulani, chenye kitu fulani, mwenye kitu fulani, unatumia dhu. Tumefahamiana eh? Hadha alqamisu dhu kummin qasirin. Kummin ni nini? Kum. Kum ni nini? Kola. Nini? Kwa Kiswahili inaitwaje? Lugha ya Kiswahili inaitwaje? Kwa lugha ya Kiswahili. Allahu alam kama kuna Kiswahili chake, lakini wanasema kwa Kiarabu wanasema madakhal al-yad. Madakhalul yad wa makhrajuha. Ni sehemu ya maingilio kum. Sawa eh? Ni sehemu ya maingilio ya mkono na sehemu ya kutokea hapa. Panaitwa kum. Sawa eh? Wanasema hadha alqamisu, hii kanzu, dhu kummin qasirin, ina nani fupi, yani maingilio na matokeo ya mkono mafupi. Tumefahamiana eh? Wadhaka dhu kummin tawilin, na ile kule ina maingilio marefu, yani sehemu ya maingilio ya mkono marefu, kama vile wale wa Sudani. Wa Sudani kanzu zao wakifanya hivi lirefu mpaka huko. Kama mmeshawaona wa Sudani kanzu zao. Wa Sudani akivaa kanzu huu mkono, hii sehemu ya mkono, hata kama ni mwembamba ni mnene, wote ndo ada yao hivyo. Kanzu zao zina mikono mikubwa. Maingilio ya mikono na matokeo ni sehemu ambayo papana. Almasjidu alladhi fi hayyina, msikiti ambao uko katika mtaa wetu, dhu manaratin wahidatin, una mnara mmoja. Hebu kitabu chako kwa wapi tunaposoma? Dhu manaratin wahidatin, kwenye kitabu changu haionekani vizuri, lakini ni manara. Kwenye chapa nyingine umeandika dhu manaratin wahidatin, msikiti ambao uko katika mtaa wetu, sawa eh? Dhu manaratin wahidatin, ni wenye mnara mmoja. Mfahamiana eh? Kwa maana msikiti wao una mnara mmoja. Na dhu inatumika kwenye vitu vya kiume, sawa eh? Dhu inatumika kwenye vitu vya kiume, na tusisahau kwamba dhu inakuwa ni mudhafu na jina lilokuja mbele yake linakuwa ni mudhafu ilayhi. Hivi vitu ndio vinatusaidia kuweza kuweka shakli. Yani ukishajua huyu ni mubtada, huyu ni khabar, huyu ni mudhafu, huyu ni mudhafu ilayhi, huyu ni naat, huyu ni badal. Hivi ndio vinatusaidia kuweka shakli. Usipofahamu hivi au usipotaka kufahamu hivi, kwako wewe kila siku utazidi kukosea kuweka shakli, kwa sababu hutaki kufahamu hivi. Na alhamdulillah tumeshavisoma vingi huko nyuma. Hapa tunazidi tunajazia tu. Sawa eh? Lakini mambo ndo haya haya. Ukisikia lugha ya Kiarabu mambo ndo haya haya. Hakuna mambo mapya. Tumefahamiana, mambo ni haya haya, isipokuwa tu yana hatua. Zoezi la 9 anasema iqra al-amthilata thumma hawwil al-jumlata al-atiyata mithlaha. Soma sentensi kisha ugeuze sentensi inayofuata mfano wake. Hadha at-talib dhu khuluqin. Huo ndo mfano. Hadha at-talibu dhu khuluqin. Haula'i tullabu dhawu khuluqin.
Yani dhu ni kitu cha kiume kimoja, dhau ni vitu vya kiume vingi, dhau ni vitu vya kiume vingi. Yani dhu ni umoja, dhau ni wingi. Dhu ni umoja, dhau ni wingi. Umefahamiana? Ndo anacho kikusudia kwenye huu mfano. Kwa maana hadha talibu dhu khuluqin, huyu mwanafunzi ni mwenye tabia. Sawa eh? Haula tullabu dhau khuluqin, hawa wanafunzi ni wenye tabia, kwa maana tabia nzuri. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo sasa yeye amekuonyesha jinsi ya kubadilisha dhu kutoka kwenye umoja kwenda kwenye wingi. Ikiwa ni mmoja utasema dhu, wakiwa wengi utasema dhau. Kwa hiyo mfano wa pili anasema hadha talibatu dhatu khuluqin, huyu mwanafunzi wa kike ni mwenye tabia nzuri. Sawa eh? Mwenye tabia kwa maana tabia nzuri. Sawa eh? Ameachia itlaq kwenye khuluq, hajasema ni tabia nzuri au mbaya, lakini sisi tunadhania ni tabia nzuri. Sawa eh? Kwa ameachia, haijasifiwa hiyo tabia ikoje, lakini tunadhania ni tabia nzuri. Sawa eh? Kwa maana kawaida mtu akamwambia, ah, bwana huyu ana tabia bwana, kwa maana tabia nzuri. Sawa eh? Anasema haula italibatu dhawatu khuluqin, hawa wanafunzi wa kike ni wenye tabia, kwa maana tabia nzuri. Ina maana dhu wingi wake ni dhau, dhatu wingi wake ni dhawatu. Na maana ukiwa unakielezea kitu kimoja cha kiume chenye, utasema dhu, chenye kitu fulani, dhu, chenye mali, dhu mali. Wakiwa wengi utasema dhawatu, dhawatu malin. Akiwa ni wa kike mmoja utasema dhatu malin, wakiwa wengi utasema dhawatu malin. Ndio makusudio ya hii mifano ya hizi sentensi mbili. Kwa hiyo basi na wewe ufanye hivi hivi kama yeye alivyofanya. Hadha ar-rajulu dhu malin kathirin, huyu mwanaume ni mwenye mali nyingi. Na wewe fanya hivyo hivyo. Tumefahamiana kama yeye alivyofanya kwenye mfano hapo juu. Geuza geuza hiyo sentence. Hapo amemsifia mwanaume mmoja, haya wasifie wengi kwamba wana mali nyingi. Njoo msifie mwanamke mmoja kwamba ana mali nyingi, afu wasifie wanawake wengi kwamba wana mali nyingi. Sawa eh? Tunatakiwa tujifunze kanuni kabla tujaanza kubwabwaja lugha ya Kiarabu. Sawa eh? So unaongea Kiarabu una makosa 800. Tujitahidi tuongee Kiarabu, tunajitahidi tunapunguza makosa. Jinsi tunavyozidi kuongea tunapunguza makosa. Sawa eh? Ndio malengo kujifunza hizi kanuni. Naam.
Nilikuwa nauliza hapo, kwa mfano huwezi kusema dhawatu akhlaqin
Hapana, umoja. Hivyo hivyo kama alivyofanya. Si ameleta lafudhi ya umoja?
au amwali.
Au usiandike hivyo. Andika hivi hivi kama alivyofanya. Si amefanya umoja eh? Hii lafudhi ni ile ile umoja, mudhafu ni ilai, wadhu au dhatu au dhawatu. Sawa eh? Au dhau ni ule ule umoja. Mali ni ile ile mali, usiandike amwali. Andika kama yeye alivyoonyesha hapa, sawa eh? Je, inajuzu kusema amwali au haijuzu? Sasa hivi tuachane nalo hilo. Sawa eh? Huenda tukifika huko mbele tutajua kwamba inajuzu au haijuzu, lakini kwa mustawa wetu sisi tutosheke na mifano ambayo imeitoa, kwa maana tutosheke na umoja. Tutasema hivyo dhu malin, dhatu malin, dhau malin, dhawatu malin, kwa maana lafudhi ni ya umoja, sio ya wingi. Sawa eh? Ustaz Ashraf, umenielewa? Upo? Zoezi la 10 anasema adkhil la'alla 'ala al-jumal al-atiyati ilman bi anna la'alla min akhwati inna. Anasema adkhil la'alla 'ala al-jumal al-atiyati, muingize la'alla kwenye sentensi zinazofuata, ilman, hali ya kutambua, hali ya kujua, bi anna la'alla, kwamba hakika la'alla min akhwati inna, ni katika ndugu zake, ni katika wenzake na inna. Yani kazi inayofanya inna tuliyoisoma jana ndio kazi hiyo hiyo la'alla inafanya. Utasema inna Zaidan karimun, utasema la'alla Zaidan karimun. Sawa? Kazi ni hiyo hiyo moja, isipokuwa tu kwenye maana inatofautiana. Hii ni herufi ya matarajio, la'alla ni herufi ya matarajio, inna ni herufi ya kutilia mkazo, kutilia uhakika. Tumefahamiana eh? Kuondoa shaka. Tumefahamiana maustadhi? Tumefahamiana? Naam. Hivyo basi tuingize la'alla kama jana tulivyoingiza inna, tuingize la'alla kwenye sentensi zinazofuata. Kitu kingine, tusichoke kufanya mazoezi mashehe. Watu wanachoka kwa maana wanaambia wengine tumeshughulishwa. Haya mazoezi haya yanahitaji subira. Tusichoke. Wewe jalia kwenye kila swala, baada ya swala fanya zoezi moja. Sawa? Kama umechoka kweli, umebanwa na mishughuliko, wewe kila baada ya swala kaa chini fanya zoezi moja. Sababu ndio elimu yenyewe hii. Tujibane hivyo hivyo. Naona tutosheke na hapo. Tutosheke na
Kitu cha baki ya hii ya mwisho, kitu cha baki kama tusome ya mwisho.
naam illa mwisho. Adkhil la'alla ala aljumal alatiyati, ingiza la'alla kwenye sentensi zinazofuata. Ilman, hali ya kujua, hali ya kutambua, bi anna la'alla, kwamba hakika la'alla min akhwati inna, ni katika wenzake na inna. Kwa maana kazi ambayo inafanya inna ndiyo kazi ambayo inafanya la'alla, isipokuwa tu kwenye maana zimetofautiana. Inna ina maana ambayo inajulisha na la'alla ina maana nyingine ambayo inajulisha, sio ambayo inajulishwa na inna. Umefahamiana eh? La'alla ni harfu taraji, inna ni harfu tawkid. Tumefahamiana mustadhi? Na mustadhi, hiyo inna al-lughata al-arabiyyah, wanasema al-arabiyyah ni sifa ya al-lugha, ni sifa sio badali. Mfahamiana eh? Inna al-lughata al-arabiyya, al-arabiyya ni sifa au ni nati ya al-lugha. Tumefahamiana eh? Tuwe makini. Vile vile hapo kwenye niliposoma hadha badala ya hadhi, sio kaona labda kitabu kimekosea. Hapana, ni mimi ndo nimekosea. Umefahamiana mustadhi? Hadhihi talibatu dhatu khuluqin, so hadha. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.